Hivi umewahi kujua kuwa Cristiano Ronaldo hapo mwanzoni aliamini angekuwa mvuvi ndani ya kijiji chao? Mwanasoka huyu mahiri, nguli na mwenye ufundi wa aina yake anakiri kuwa haukuwa muujiza wa siku moja yeye kufika hapo alipo. Nitakuelezea kitu pekee sana kumhusu kwa ufupi tu. Wala sitakuelezea juu ya idadi ya magoli yake tangu kuanza soka. Sitakuelezea kabisa kuhusiana na mafanikio yake ya mpira na biashara, isipokuwa nitakuelezea kuhusiana na vitu anavyoviamini katika maisha yake. Ni kweli changamoto, matatizo au majanga ni mengi sana katika mapambano ya maisha yako. Na tena kuna mambo muhimu sana katika safari ya maisha yako ndani ya dunia hii yenye misukosuko tele. Na haya ni mambo ambayo Cristiano Ronaldo anayaamini. Kwanza, kuwa na hali ya ushindani. Watu wengine huamini kuwa hali ya ushindani ni mbaya na haifai maishani. Lakini hebu tuendelee kutafakari hili. Ronaldo anaamini ushindani hautakiwi kuwa na chuki, isipokuwa ni kujilinganisha na wengine katika harakati zako. Yaani, kuwa tayari kujifunza kwa wanaofanya vizuri katika shughuli unayoifanya na kujitahidi kuwa bora zaidi na zaidi. Pia, shindana na nafsi yako wewe mwenyewe na ujiambie kuwa unatakiwa kuwa bora zaidi ya jana. Kama ni kazi, akili ama ujuzi, jishindanishe wewe wa jana na wewe ya leo. Jishindanishe wewe wa jana na wewe wa leo. Je, umemzidi wewe wa jana au yule wa jana amekuzidi wewe wa leo? Pili, penda kujipa changamoto wewe mwenyewe mara kwa mara. Ronaldo daima anatafuta changamoto mpya. Amekuwa na matukio mengi katika maisha yake ya soka ambapo anashinda ubingwa akiwa na timu moja, kisha anaamua kujiunga na timu mpya katika ligi tofauti. Anafanya hivyo ili aendelee kujipa changamoto na vikwazo vipya na kukabiliana na wapinzani tofauti na wale ambao tayari amewashinda. Jipe changamoto ya kufanya mambo mapya kila leo, na ukilimudu jambo moja, basi tafuta lingine linalokupa changamoto, limudu pia. Kubali kwamba watu watakujaji na kukuhukumu. Hili linawezekana pale utakapoweka macho na masikio katika malengo yako. Katika ulimwengu wa soka, uchambuzi wa michezo ya soka upo kila leo, kwani umekuwa sehemu ya biashara. Hivyo, hata mwanasoka bora kama Ronaldo hukosolewa na kuchambuliwa vizuri tu. Tambua, hakuna muda wa kutulia na kufikiria wengine wanasema nini kuhusu maisha yako. Kaza mwendo kuyafikia mafanikio yako, na hayo ndio yatakuwa majibu yako. Na pia fanya kazi kwa bidii. Mfano mzuri wa maadili yake ya kazi ni kwamba wakati wa kufungwa kwa COVID-19, timu hazikuruhusiwa kufanya mazoezi pamoja. Wachezaji walilazimika kufanya mazoezi peke yao kadri walivyoweza. Wakati timu ziliporuhusiwa kufanya mazoezi ya pamoja tena, makocha na wakufunzi walishangaa kuona kwamba Ronaldo mwenye umri wa miaka 35 alikuwa na nguvu na kasi zaidi, wakati nguvu na kasi ya wachezaji wengi wachanga ilikuwa imepungua. Wakati ujao utaweza kuyajua maisha ya mchezaji huyu nje na soka. Kwa leo tutahitimisha na msemo wa Cristiano Ronaldo unaosema kwamba upendo wako unanipa nguvu, chuki yako inanifanya niwe sizuiliki. Yaani, your love makes me strong, your hate makes me unstoppable. Haya yote tumeweza kuyafahamu kupitia website ya Christopher Dedeyan. Ameelezea mambo haya tunayoweza kujifunza kutoka kwa mwanasoka huyu. Ni imani yangu kuwa kati ya yote haya lipo lililokugusa zaidi. Niandikie kwenye comment na kisha endelea kufuatilia Swahili Connects, na jina langu ni Judith Isack.